Hey, I still cannot believe my ears from our morning conversation, very early morning chat, that your relatives in Shags don't want you anywhere near Gishagi.
Yeah.
They don't want you anywhere near there. The guy who called and said his own mother told him not to go home. If you're in urban areas, Mombasa, Nairobi, Nakuru, LD, Kisumu, Kakamega, how are you going home? And how does it feel knowing that they don't want you there? Unaenda home, the first person to visit is the chief. Nimesikia umekuja.
Yeah.
Guy.
Na unajua chief anakujaga na askari wake, ama hujui chief anakuwaga na askari?
Do you know what? Can I tell you something? And you're going to find this crazy.
Yeah.
In my entire life, I've never met a chief.
Eh? Where?
I have never, ever seen a chief with my own eyes. I see them in the newspaper and on TV, catching people brewing chang'aa. Me, that's what I think they do for a living.
Yeah, because I mean in Karen this, wacha nikwambie, ungekuwa unaishi Murang'a huko Gaturi.
Guy. Is there a chief in Karen?
Yeah? Ungekuwa umejua chief is a very powerful person. So powerful, if you are summoned by the chief hufai kulala. Na anakuwaga na askari wawili wa AP.
Let me ask you, is there a chief in Runda?
Of course.
Where?
Hata Westlands.
Where?
They are there. Wende watafute wa.
I have never seen a chief in my entire life.
Yeah. They are there. Very important. So, watu wa Nairobi hawatakikani mashamba, and I understand where they're coming from.
What do you mean you understand? How can your mother tell you not to go home? You know, here we are missing Gishagi like hell.
Mnawapelekea ugonjwa. Oh, people just want to breathe out. Eh? You can't breathe. Muta breathe hapa hivi na kama fluid. Muta tafuta.
Uhuru Kenyatta, get your knee off my neck.
We can't breathe. Hao ni walevi. Nataka kwenda ku breathe move.
By the way, Uhuru, don't even open Nairobi. Open the bars. Nairobians will not want to go anywhere else. But what is this that your relatives don't want you to go home? As in really, when they see you wanaogopa.
Unaitaniwa. Ukishuka tu hivi kwa mata unaitaniwa.
Kai kai amekuja.
Ametoka Nairobi. Cha, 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 ako nayo.
I did not know that.
Ha. Ha. And they listen to news. Seriously.
News is their main program.
Hiyo ya Mutahi Kagwe kwanza, hiyo briefing. Hiyo ndio kitu wanasikizaga peke yake.
Kwanza when they do total cases, Nairobi 1,300.
Imefika. Ya Kenya. Bana.
So let me ask you, if you're mashambani, I want to hear from you this morning. Why do you fear watu wa Nairobi? Ama watu wa Mombasa? Ama watu wa Nakuru? Or watu wa Eldoret?
Wasemagana hivyo ndio watu wa Nairobi wa maji walilete mpaka ukimwi. That's how they're saying.
Haya.
If it was not him kutangatanga ya town, hizo magonjwa zingefika ushago.
So ni hiyo kutangatanga ya town.
Yes. You know that their air is not polluted. Mambo, they know each other. It's a very small communities. Kila mtu ako na deni hapo kwa duka, ameandikwa kwa kitabu ya deni. Wewe na hii kujifanya yako kwanza, you know the way wanaangalia watu wa Nairobi, with a lot of suspicion kabisa kabisa.
Breaking news. They don't like you in Gishagi.
Yeah. Wewe na kujifanya yako.
Have you gone through that? If you're in Mashambani, I want to hear from you. How true is that? And what's your fear? Why don't you give me a call on 0711 046 105?
Hiyo hatred ilianza kitambo kutoka tu MC tu huko ushago tuanze kusema choo ni za watu wa Nairobi.
So hold on.
Watu wa nyumbani mnajua mahali tunajisaidia.
This thing didn't start with Corona.
Hapana, unajua kuna vile watu wa Nairobi wanajifanyaga wakienda mashambani, hata hao ndio wanaweka wanyama. Soda wale wengine mtafikiri wana soda water.
When did this begin? 0711046105 is my number. Let's talk.
Watu wa high table hamutakikani mashambani.
Hit me up on Twitter at It's Maina Kageni wa Classic 105Kenya.
Huh?
Hashtag is Maina and KING'ANG'I. My fan page on Facebook is also open for business. How crazy is that? If you're in Mashambani, I want to hear from you. If you've gone through this discrimination as someone from Nairobi, what's your story?
Hamupendwi kwa Nairobi.
07110. So listen, did you know you are not wanted in Gishagi? You know me, I cannot believe my ears. They hope you don't go home. They believe you've got corona. Hey. I never even knew that was a problem. Going home. My goodness. Victoria Irene, good morning. You're saying via Twitter, now I understand where I'm not getting calls or texts from home lately. When this corona thing started, my family called me every day to inquire how I'm doing. Sahi, if I don't call, they don't. Kumbe hawanitaki huko. Nimesahaulika. They've actually got a genuine fear of people from urban areas, even Mombasa, Nakuru, LD, Kisumu, kwenda home ni shida. Prince Vince, you're saying I support mwalimu. Tumechukiwa tangu kitambo. Wanasema tuko na madharau, tunajifanya sana na kaa haya hata kama ni yako. Tunabeba maji ya chupa na tunatembea na gazeti mkononi. So hii corona imefanya tuchukiwe zaidi.
Program zinapewa watu wa Nairobi kwanza.
That is where the bile began.
Singoje wataanza nao, we can't breathe. Ya mashambani, get off our neck.
Steve Mulo wa Kitengela, you're saying, Maina, kama mimi siwezi nikakanyanga kwangu Gishago, Tala, Kangundo. Watu wa nyumba kumi who are my immediate family members and friends ndio watanipea kwa chief.
You'll be immediately.
Watanipeana kwa chief.
Immediately.
How do you go to the chief and say my son is at home, kuja umchukue? No, watu wa mashambani, I need to hear from you this morning. This is crazy.
Hello, Maina.
Hi, good morning.
Morning, how are you?
I'm fine.
Sasa wewe unashangaa hii maneno ilianza kitambo bwana.
What do you mean?
Watu waende ushago. Mwezi wa 4 ndio watu walifungiwa kwenda. Unapigiwa simu unaambiwa hata kama uko live malizia live yako huko.
Atimalizia live yako huko.
Watu wamemalizia live town. Uko na live ya 21 days, unapigiwa simu na brother zako, mamako, sister zako wanakuambia usijaribu.
What do you mean?
Yes, hata I have a friend alijifanya mjanja wakati kulifungwa, si Mombasa kulibakishwa siku 2 ndio kufungwe.
Yeah.
Akapenya, hiyo ilikuwa Tuesday, akafika Meru. Kufika nyumbani saa 4:30 usiku alifika na chief. Mahali walimuonea hakuna mtu anajua.
Chief.
Imagine aliwekwa quarantine for 3 days ya lazima. Hata majirani wataki kukuona.
Haya.
Hii kitu ni ya mwezi wa 4, si saa hii Maina, ilianza kitambo, watu hata tushazoea.
So utaenda home lini?
Mwezi wa 4 ndio hii maneno ilianza.
Najua wewe uko Nairobi ama uko Meru?
Unaambiwa usikanyange. Mimi niko Mombasa.
Uko Mombasa. Meru utarudi lini?
Sijui kwa sababu sasa hata unapigiwa ukiuliza uliza unaambiwa wewe endeleeni kukaa huko.
Guy.
Na imekuwa ni kawaida na unaitaniwa, na hata kama ni wale wale ukifika huko unaitwa mdosi, sijui wewe ni nani, wanakuambia tuma pesa lakini usije mdosi, tupe kazi tutafanya lakini usije.
Wewe uliambiwa usirudi nyumbani na nani?
Hata marafiki zangu, hata mamangu anakuambia unakuja huku kwa humiliated bure tu, na wale unaitanga marafiki, afadhali ukae huko.
My God.
Yeah, unaambiwa unakuwa humiliated mpaka hata ukifika kwa market unaweza toroka ukakuta tu umebaki peke yako kwa uwanja umesimama.
Haya. Woo.
Sasa kuliko kwenda kufanyiwa kitu kama hiyo, si afadhali ukae mahali huko?
Aki.
It's bad, it's bad Maina, hawataki mchezo, hawataki mchezo. Na hiyo kusikia unaambiwa ukae kwa nyumba, ukikataa hata kukunyorosha, wale watakunyorosha tu.
Amazing. Okay, thank you very much. Wait, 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 what is this? If you're from an urban area, did you imagine that exists? Ni maũndũ maya. We're talking about this thing of people of Gishagi don't want you anywhere near home. Where did watu wa Gishagi get this moshene from? How do you land in Gishagi and the first person to visit your house is the chief? How? Kanga Justin Kanga, let me just go to your tweet. You're saying people of civilization, aka Nairobi, stop the hypocrisy. When did you guys start missing Ushago? You always come home once during Christmas and now you're crying of missing home. Kaeni huko. Guy. Andrew Gakenya, good morning. You're saying one time, one of my uncles asked kama mimi ni mwizi because of going with different cars each time. He couldn't understand all about car hire. It took time and a team of cousins to explain to him. Robert Gakure, a very good morning to you, my brother. Habari yako, endelea na kazi nzuri. Where did this bile come from?
Zamani unajua kulikuwa na bank robberies zile siku za kina Kiriamiti John.
And I know.
Huyo ni wa baadaye. Ile My Life in Crime ile ya Kiriamiti.
John Kiriamiti.
Those stories anasema unajua ukihepa uende ushago na hiyo pesa walikuwa wanakushtaki. Na alikuja na mfuko. Alipita hapa. Wale wote walipeleka ulikuwa unashikwa.
Wanakusaliti.
Wanakusema ama wanunulie pombe. Ayayayayaya, umetununulia ndio, lakini we hiyo pesa umetoa wapi?
Wait, wait, what do you mean?
Why? No, Jago. In fact, they are doing very well without us. They are doing very well. Mi napenda maisha ya ushago sana.
Listen, listen to Victor Bogecho here saying they call you and tell you not to come with Kagwe.
Unasikia? Kwanza akaonekana huko.
If Kagwe aonekane
Yes. Aonekane tu ushago fulani Murang'a. Bure. Hau. Hata wajui watashikiwa wapi. Ha, ha, ha. Mpaka corona mwenyewe amekuja. Akinya corona.
Corona akinya hadi akinya.
Yenyewe imeingia.
Corona mwenyewe.
Amekuja.
Maũndũ maya.
We mwambie afanye briefing moja huko. Achague ushago moja aende huko ujione. Huko vitu ni serious.
Ende Kisii. Bamachoga.
Wale. Wakire. Corona. Hata hiyo sia iko na vitanda 10. Kuna mtu anabaki hapa.
I swear, CS Kagwe, are you listening?
Mwambie aende afanye briefing moja huko ushago ujione. Unajua tunakufa saa hii.
Corona mwenyewe amekuja.
Corona yenyewe umekuja hapa. Kung'oa. Iko hapa anakuja kung'oa Migori. Iko.
Oh my God, Jesus.
Haya.
Hello.
Good morning, Mr. Chairwoman.
Good morning. How are you?
Fine, thank you. Habari ya muda?
Niko poa kabisa. Umepotea wapi wewe?
Mimi niko huku hivi Gishagi.
Wewe uko Gishagi?
Niko Gishagi lakini nisinakuwa LD Ocha, LD Ocha. Habari ya mwalimu hapo?
Mzuri sana.
Maina, wewe unasema hujawahi kukutana na chief?
I've never seen a chief with my own eyes.
Haya mwalimu, tafutia ile clip ya yule chifu huko Kisumu pale alikuwa anasema watu waburuke binguni, chang'aa hataki.
Nitamtafutia.
Sasa kama hutaki kutana na chifu, unajua mtu anaitwa Mukasa.
Ati?
Kama hutaki kutana na chifu, unajua mtu anaitwa Mukasa.
Hapana, huyo ni nani?
Sasa Mukasa ni yule mtu bwana kujanga na tatua kesi hapa kijijini. Now my story, nimetoka LD.
Yeah.
Nikakuja huku hivi home.
Yeah.
Mukasa is my neighbor.
Yeah.
The following day anakuja na KPR.
Yeah.
Unajua KPR?
KPR ni nini?
Kenya Police Reserve. Hii askari anatembea kasa na Mukasa. Kama wale vile mwalimu alikuwa anasema mwenye anatembea na chief.
Ehe.
Anakuja akabisha mlango.
Ati?
They came and knocked on my door.
Eh.
Tumesikia umetoka Nairobi.
Haya.
Haya. Aha. Umesikia? Ama wewe unajua pale inatokanga? Nasema yeye najua, lakini nasikia umetoka Nairobi. Sasa nitakana ukuje uende kwa ofisi ya DO huko hivyo kwanza.
Kufanya nini?
Sijui kwenda kuripoti ya kwamba nime travel nipimwe. Nikamwambia tokeni hapa bwana. And they got so serious. Nikaona okay, this is no joking matter. Nikaenda na wao. Nikamwambia I explained myself from Eldoret to here, hakuna lockdown. Wakanisikiza, waka let me go. But this thing is serious, my friend. This thing is serious, okay? Na ijaanza jana.
So let me ask you.
Yes, sir.
Who told them you had figured home?
I don't know. Unajua hata watu wanajuanga tu, unajua ushago watu wanakuanga tu na macho tu. Ah, huyu ametoka Nairobi ndio. Aha. Oh, anaringanga sawa. Sasa this is the time for revenge for them.
My God.
Walianza kitambo sana. Eh? Iko ubaguzi kila mahali. Eh? Hatupendi kubagua watu lakini wenyewe pia wanataka kubagua. So it is what it is. Gentlemen, have a good day.
It is what it is. Jesu. Na hii mushene ya watu wa Gishagi, nani anaangalianga kwa stage kuangalia nani amefika kutoka Nairobi?
Wewe unacheza na watu wa ushago. Wajua wanajua number plate zako za gari zote zile. Hata alikuwa na KCD alafu akachukua. Alikuwa blue akauza akanunua. Wanajua hizo vitu zote. Hata ukifutwa.
Ebu talk to me.
Is there any?
I cannot believe what I'm hearing today. I really can't. Your family at home then want you to go home. Watu wa urban areas. And there is a fear. Are you as shocked as I am? Because my God. Hassan Gito ofisini watu wa ushago, they spread mushene faster than wildfire. Victor Bogecho saying they've made groups which are stationed at every stage so they can easily see you dropping off a mat. And they run fast to the chief who comes with supersonic speed. Na vile ulikuwa na madharau ukiwa university. I find this extremely shocking. Kirui Kipro, good morning. You're saying, acha hata kukataliwa kwenda ushago. My mother is complaining. Hataki hizo mask. Anasema ni pembe ya shetani. Guy. What do you mean? Hello.
Morning, Maina.
Morning.
Maina, I want you to reason with me.
Yes.
My dad has been sick. He's almost 80 years.
Yeah.
Then I have a sister, a stepsister who lives in Nairobi.
Yeah.
Ati wamekosana na bwana yake. She wants to come home. Kwenye babangu wako.
I'm telling you, Maina, akifika hivi I'll be the first one to call chief.
Why?
Mimi ndio nitamuitia chief. My dad is sick. Unless akuje na COVID free certificate. That is when I'll allow her to be at home. I live in Nakuru, but siko mashamba kabisa. But I can't let her go home.
Your own sister.
My own sister, let her make peace with the husband. Wa make peace huko Nairobi, wakae Nairobi. Acheni kukuja nyumbani, please. For the sake of our parents.
So unless she comes with a COVID-free certificate.
I mean that, Maina. I mean it. My dad has been sick on and off hospital for the last 2 years.
Yeah.
He's almost 8 years.
Huh.
Anakuja kufanya nini? Si make peace na bwana yake.
Na akae huko na huku Nairobi.
Na akae huko kwenyu huko Nairobi. Don't come home. Akifika hivi mimi ndio naita chief.
Haya.
For real. Mimi ndio nitamuitia chief. I have the number ya chief. She is a lady. Aende achukuliwe, akae ku quarantine, apimwe. Akiwa hana, I let her go home. But without that, wacha akae kwenye yako. Nyinyi watu kaeni Nairobi, we don't need you. Kama hamuna chakula muitishe tuwatumie.
Lakini tusikuje.
Msikuje Maina, kaeni Nairobi, just have a good day.
Okay. Demoigua. Have you heard? Musiku, kama ni chakula mtuambie tumtumie. The last caller. Hey. Did you know your relatives think that about you? I don't know. This is so new. This is so unexpected. This is so unthought of. Mi hata sisemi kitu. So do me a favor. Have the final word. Hello.
Morning to you, Maina. How are you?
I'm fine.
Mimi nasema hivi, watu wa Nairobi wakae huko na corona zao. Hatutaki corona.
Wewe uko wapi?
Kwa Nyeri.
Uko Nyeri?
Eh.
Watu wa Nairobi wakae huko na corona yao.
Eh, wakae huko. Siwataki huku.
Hata kama ni watu wenyu.
Hata kama ni wetu. Kwanza watu wakikuja, mimi ndio nitakuwa wa kwanza kuwaripoti.
Hey. Guy.
Hata kama ni sistangu.
Akae Nairobi.
Akae huko. Kaeni, we don't need you right now.
You don't miss your family members?
Tutawaambia tukiwahitaji tutawaambia.
Kadho.
Nyinyi ndio mnafanya tuvae vae mask huku na hatuna corona.
Hey, okay. Thank you very much, Guy. Hello. Hello.
Hello, Maina.
Hi, good morning.
Good morning too.
Yes.
I wanted to contribute.
Karibu.
Since when did coming to SHAGZ, you people of Nairobi become a basic need for you?
Hiya.
Yeah, there's a time you normally busy, you're very busy that you cannot afford to come to up country, yeah? And then another thing you don't know, it's not that the SHAGZ people hate you.
Ati?
These people, si ati watu wa SHAGZ wanawachukia sana. Vitu zenye mtu akitoka SHAGZ akienda Nairobi, akirudi he or she behaves like somebody from Mars. And so now because there's corona, let them stay in Nairobi.
You don't need You don't need them in
Let them stay there. You don't need them. No, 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 no. You don't need them. Let them stay there.
Wow. Okay.
Thank you.
Thank you. You know what? And I'm going to say this once and once only. Watu wa Nairobi, now you know.